Maudhui ya jambo zima la kiyama, kufa, kufufuliwa na vile vile kujua mwanadamu akida yake ya Kiislamu. Baada hapo sura ikaelezea dalili na hoja za kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu kwa viumbe vyake katika jambo zima la kuumba mambo yenye kustaajabisha katika ardhi hii. Kwa yeye ndiye yule ambaye anayefanya kila kitu. Baada hapo sura ikaendelea kuzungumza katika jambo zima la moto wa Jahannam, moto ambao Mwenyezi Mungu kauandaa special kwa ajili ya makafiri na yale ambayo yanapatikana ndani ya moto wa Jahannam na kila aina za adhabu zenye kudhalilisha wale ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sura vile vile ikazungumzia makazi mema kwa wale wacha Mungu kwamba watakuwa wako katika neema zilizokuwa kubwa, neema ambazo zinakushanya kila aina ya mambo matukufu. Na sura ikamalizia kwa kuhadithia vituko vizito vya siku ya Kiyama mpaka ifike wakati kafiri atatamani kwamba yeye awe ni mchanga, manake awe ni sawasawa na viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu hajavikalifisha katika sheria yake, watakuwa ni mchanga katika michanga ya peponi. Kwa na mwanadamu huyu kafir na yeye atatamani kwa Mwenyezi Mungu amjalie kuwa ni katika viumbe hao. Sura baada ya kwanza, amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu anatambia amma yatasaalun, jambo gani, kwa kitu gani wao wanaulizana hawa makafiri. Amma, kutokana na kitu gani, yatasaalun, wanajadiliana wao kwa wao hawa makafiri, mjadala wao umekuwa kwa jambo gani? Basi ani nabai alazim, wanaulizana wanajadiliana kutokana na habari zilizokuwa nzito na kubwa. Ani naba, wanaulizana kutokana na habari alazim, zilizokuwa kubwa na muhimu, alladhi, habari ambazo hum fihi mukhtalifun, ndani ya katika mambo hayo wao wanatofautiana, wanahitalifiana. Alladhi hum fihi, ambalo katika hilo mukhtalifun, wanashaka, wanatofautiana. Wako wale ambao wanakadhibisha na wako wale ambao wanakubali kupatikana mambo hayo. Kalla, basi washike adabu zao, sayalamun, hivi karibuni tu watajua. Kalla sayalamun, na wakome washike adabu zao hao wenye kukadhibisha, wakaweza kujadiliana uhakika wa kupatikana kiyama, kwamba je, jambo hili lipo na kama lipo litatokea na mwisho wake utakuwaje? Thumma kalla sayalamun, kisha na wakome hivi karibuni tu watajua. Alam naj'al al-ardha mihada, je, hatukuijalia hii ardhi ikawa kwao ni tandiko? Alam naj'al, je, hatukujalia al-ardh, hii ardhi mihada, kwamba ni tandiko, wakaweza kukalia tandiko hilo, tena tandiko ambalo likawa ni jepesi kwao, wanafanya kila yale ambao wanakusudia katika ardhi. Wengine Wengine wanalima, wengine ndio hulalia, wengine kila mmoja na matumizi yake katika ardhi. Waljibala autada, na majabali tukafanya kwamba ni kigingi, ni kizuizi cha ardhi. Kwa hiyo kwa sababu ya majabali ndio ardhi haipati kutikishika. Waljibala autada, na majabali tukajalia kuwa ni vigingi vya ardhi, kithibitishio cha ardhi, ili ipate kutulia ardhi hiyo. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakumbeni aina tofauti. Wa khalaqnakum azwaja, na tukakumbeni aina mbalimbali, wanaume wanawake, manake mkawa katika mbea mbili mbili, ili apatikane kupandika au kupangika katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alnakum wa khalaqna naumakum subata, na vile vile tukajalia usingizi wenu ikawa ndiyo starehe, mapumziko. Imeitwa siku ya Jumamosi Sabti kwa sababu ya kupumzika. Makafiri wanasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu na ardhi mpaka alipofika Sabti ikawa kachoka, manake akapata mapumziko. Waja'alna naumakum subata, na tukaujalia usingizi wenu ukawa ni raha, ni mapumziko, usingizi ambao unakata shughuli zenu zote za mchana na mnapata kujistiri kutokana na kiza chake, kama mtu anavyojistiri kutokana na jambo zima la kuvaa. Waja'alna an-nahar, na tukaujalia mchana, tukaufanya mchana maasha, ni wakati special wa kutafutia maisha. Manake ukitaka maisha basi utafute mchana. Ile baadhi ya nyakati nyingine inakuwa ni mashtukizi, lakini asli ya mtu kazi basi ni mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi waratil qur'ana tartila. Akaambia inna laka fi nahar sabhan tawila, kwamba mchana una pirika zilizokuwa nyingi, ni wakati wa kutafutia watu maisha. Sababu maumbile ya mwanadamu hayakubali kwamba akae tu, anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji kuoga, anahitaji kila kitu. Kwa lazima mwanadamu awe na muda wa kuweza kujishughulikia, kushughulikia mwili wake, ashughulikie vile vile tumbo lake, ashughulikie manake viungo vyako vyote, kila kimoja kinataka kipate haki yake. Kwa ukasema wewe kwamba ni mcha Mungu ulale tu, utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu maumbile ya mwanadamu lazima apatikane kipindi macho yapumzike, kwa lazima ulale. Ukisema kwamba wewe ukeshe, basi vile vile matatizo. Kwa na maana kila kitu kipatikane katika hali ya kipimo chake ambacho kimewekewa. Ukilala sana, basi unapata matatizo ya afya. Ukikosa kulala unapata matatizo ya afya. Kwa yote haya mwanadamu anahitajika ayapate katika maisha yake. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa, tukaufanya usiku ni guo chenye kustiri, ni vazi lenye kustiri. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaujalia mchana kuwa ni wakati wa kutafutia maisha. Haja zenu zote mzimalizie mchana. Wabanaina fawqakum, na tukazijenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba zilizokuwa madhubuti na imara. Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu ikawa ni dari yenye kuhifadhiwa. Wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumezitengeneza tumeziunda kupitia nguvu zetu, Na sisi ndio tayari tukazikunjua hizo mbingu. Kwa tusisahau kwamba bado tumo ndani ya sayari ya maji, manake ardhi yetu iko ndani ya maji. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tukazijenga juu yenu mbingu saba madhubuti zilizokuwa sawa, hazibadiliki wala kuathirika kwa zama, ziko hivyo hivyo tangu siku ambayo umetoka ndani ya tumbo la mama mpaka unafika kufa, unaziona mbingu ziko vile vile. Inna zayyana samaa dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir.